Nataka tuombee mwezi wa 9, tutakase mwezi wa 9. Mahali popote ulipo, kama ndoa yako iko na shida, mwezi wa 9 itapona. Kama maisha yako yako na problem, mwezi wa 9 itakuwa sawa. Kama ndoa yako iko na shida, na ikapone kwa jina la Yesu. Kama maisha yako yako na kizungumkuti, ikaondolewe katika jina la Yesu. Kila mlima wa maisha tunauondoa, kila mlima wa matatizo tunauondoa, kila mlima wa kifo tunauondoa, kila mlima wa maskini tunauondoa, kila mlima wa laana tunauondoa. Mwezi wa 9, be free, be free, be free, be free, be free, be free in the name of Jesus. Tunaenda kutakasa mwezi wa 9. Are you ready? Inua mikono, sema Baba, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa kila ajenda za maadui zetu wasije wakafanikiwa, wasipate nafasi, wasipate nafasi. Roho ya kichawi, roho ya mwanadamu iliyo kinyume na maisha yetu, right now catch fire. Rusha moto juu, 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 rusha moto juu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Lekoti makata lepapapapapa lekatatatata. Ombea watoto wako, ombea watoto wako, ombea familia yako, ombea mke wako, ombea bwana yako, ombea maisha yako, ombea biashara, ombea pesa, ombea pesa in the name of Jesus. Inua mikono yote miwili, elekeza hapa kwa madhabahu. Sema Baba, mbele ya madhabahu kumesimama makuhani, wazazi wangu wa kiroho, roho yangu ikapone, roho yangu ikapone, roho yangu ikainuliwe. Kila ajenda ya wanadamu wanaokusanyika kinyume na maisha yetu, madhabahu haya yamesimama wazazi wangu, yakaakishe moto kwa wachawi na waganga na madevil worshiper na wanadamu wanaoniombea mabaya, ninatuma wakachanganyikiwe. Rusha mikono juu, sema wachanganyikiwe. Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, wachanganyikiwe. Inua mikono, elekeza hapa, na sisi tukuelekezee mikono hii. Baba, nakuabudu. Baba uinuliwe, Baba upewe sifa, Baba uabudiwe, kwa maana wewe ni Mungu. Tunavunja kila roho ya kichawi, kila roho ya wanadamu haitakuwa na uwezo. Right now naongea kama nabii, navunja roho ya magonjwa, nahamisha mlima wa maskini, nahamisha mlima wa kifo, nahamisha mlima wa magonjwa yote iende, itoke kwa maisha yetu, itoke kwa ndoa zetu, itoke kwa kampuni yetu, itoke kwa pesa yetu. Fire in the name of Jesus. We pray and we believe. And somebody say amen. Inua mikono yote miwili tuombe na watu wako nyumbani. Pale nyumbani, God bless you.